Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Ummy Mwalimu, ameitaka bodi mpya ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kuhakikisha wanatoa taarifa pindi wanapowachukulia hatua wauguzi na wakunga waliofanya makosa mbalimbali. Akizungumza Januari 29 wakati wa uzinduzi wa bodi ya baraza hilo, Waziri Ummy amesisitiza kuwa wauguzi na wakunga wengi wamekuwa wakifanya kazi vizuri, lakini tatizo la upungufu limekuwa likiwapa wakati mgumu, hivyo serikali itahakikisha katika ajira mpya 50,000 zijazo kundi hilo linakumbukwa.
Waziri, hatuoni baraza lako likisema angalau muuguzi huyu au mkunga huyu tumemchukulia hatua. Kwa lazima mbadilike baraza jipya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima mbadilike. Na mimi narudia kusimama katika kauli yangu. Wauguzi na wakunga wengi ni wazuri na wanajituma. Lazima tusimamie ukweli. Lakini pia wako wachache ambao sio waadilifu, hawazingatii maadili na viapo vyao. Sasa hawa lazima mwenyekiti tuwaibue, lazima tuwapunish. Maana mwisho wa siku mimi namwambia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unapomweka ndani muuguzi baada ya siku 3, alafu unamwambia akakuhudumia, utakuwa umemsaidia? Hujatusaidia sisi wala hujaisaidia hii kada ya uuguzi na ukunga.
Naye mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Bakari Kambi amesema ni muhimu kuboresha utoaji wa huduma kwa baraza hilo ili huduma za afya ziwe bora nchini.
Ya health, human resource for health hapa Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tutaboresha huduma za afya kama utoaji huduma unaofanywa na wauguzi na wakunga hautaboreshwa. Kwa hiyo hili baraza kama ambavyo lililopita lilikuwa lina kazi kubwa sana ya kusimamia utendaji kazi kwa maana ya weledi na maadili ya kitaaluma kwa wauguzi, baraza lijalo nalo litakuwa lina kazi kubwa sana. Na niungane mkono na mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuhusu wazo alilolitoa kwamba kuifahamisha jamii yale ambayo yametendeka na baraza. Lakini wakati huo huo niliombe baraza jipya lipitie utaratibu mzima wa watu kuwasilisha malalamiko yao kwenye baraza ili kuhakikisha kwamba utaratibu ule unakuwa ni mwepesi, utaratibu ule unaeleweka kirahisi na mtu wa kawaida, na yale ambayo yameamuliwa jamii inapata feedback.
Msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania Lena Mfalila amesema wamefanikiwa kuongeza idadi ya wauguzi na wakunga wenye elimu ya juu kutoka 4 mpaka kufikia 700.
Pata mafanikio makubwa. Kwanza, baraza lenyewe lilikuwa imara na limeweza kuendesha vikao vyake kulingana na kanuni zilivyo ndani ya sheria ya uuguzi na ukunga. Katika kipindi chote hicho cha miaka mitatu tumeweza kuendeleza usajili na leseni za awali na za rejea kwa wauguzi na wakunga wote Tanzania. Jumla ya wauguzi wapya waliosajiliwa ni 16,801, ambapo jumla ya wahitimu wa astashahada walikuwa 10,397, shahada 6,033 na stashahada 6,033 na shahada tumefika 764. Kutoka miaka tulipoanza kuendesha degree course walianza 4 wakafuata 16, sasa hivi tumefika jumla ya wahitimu 764. Hadi sasa wamesajiliwa na kupata leseni